Ningependa kufahamu kwanza, Mzee Kulola alizaliwa wapi na ilikuwa ni mwaka gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee Kulola amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 1930, ingawa kulikuwa na utata kidogo. Bibi kizaa baba, yaani bibi yetu alikuwa anaitwa Susan, alisema yeye kwa maelezo yake na nyakati ilionekana ni mwaka 1928, lakini babu akasema hapana, huyu amekosea, nifuateni mimi. Kwa hiyo ikabidi sasa, ili kuweka vizuri tarakimu na kwa ajili ya nyaraka mbalimbali, tukafanya mwaka 1930 katika wilaya ya Magu mkoani Mwanza, baba akiwa ni mzaliwa wa tatu. Kijiji kinaitwa Nyanghonge. Nyanghonge. Ukihitaji Nyanghonge inakuwa ni NyanG, alafu kunakuwa na apostrophe kale pale juu, alafu kanatenganisha kati ya G na H, ONGE. Baba ni mzaliwa wa tatu na mimi ni mzaliwa wa tatu katika uzao wake. Sisi tulizaliwa 10. Na baba alizaliwa katika dini ya AIC, wakati wako wanaita African Inland Mission. Babu yetu walikuwa ni wanasema zamani nangi au wainjilisti, lakini unajua ilikuwa ni kwenda tu kanisani na kutoka, hajui chochote. Lakini Bwana akikuchagua atakutoa hata kama ni shimoni. Mzee alichelewa sana kusoma. Sasa baba alipopelekwa shule ilikuwa ni mwaka 46 akiwa shuleni Bwiru Boys Middle School. Alikuwa amerudi likizo mwezi wa 6. Tarehe ile ile aliyozaliwa ndio tarehe ile ile alipopata wito, tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 1946 akiwa na miaka 16.
Okay.
Sasa ukiangalia pale ina machi nini? Tarehe ya kuzaliwa, tarehe ya kuitwa kumtumikia Mungu. Akiwa kijana tu anasoma, akiwa hana hili wala lile, hajui chochote kuhusu kumhubiri Mungu. Ilikuwa usiku kama saa 3 kijijini Usukumani au sehemu za wafugaji, usiku wanakula katika mzunguko. Kwa hiyo alikuwa amekaa wanaume hapa wanakula, akiwepo babu na kaka yake na baba na wadogo zake. Bibi amekaa pembeni na watoto wake wa kike. Lakini alisikia sauti yeye peke yake. Sio, nanielewa vizuri sana. Alisikia sauti yeye peke yake na kiasi kwamba aliitwa yeye, walipenda kumuita Musa, maana bibi alikuwa anapata shida kuita Moses. Bibi akasema uitanagi Musa duhu, muiteni Musa tu. Musa tu, si ndio yale yale tu. Nyinyi wasomi ndio mtaita mnavyojua. Sasa siku ile ndio msisitizo ulikuja, alisikia sauti inaita Moses. Moses. Ilipoita mara ya pili sauti ikaongezeka, mara ya tatu ile Moses ilikuwa ni wito, yani mzito kiasi kwamba aliitika naam, akasimama. Wasukuma wanaita shikome, yani kwenye ile mzunguko kuna moto katikati unawaka huku mnakula. Kila mtu akashangaa, vipi wewe? Akasema nyinyi hamjasikia nimeitwa? Bibi akasema acha kabisa, utaitika na wachawi. Hao ni wachawi hao wanakuita usiku. Sasa yeye hajui cha wachawi, hajui na sauti ya Bwana, ila alibaki na kutahayari kwamba ni nini hiki, mbona peke yangu tu. Basi bibi aliendelea kuhuzunika na kumwambia siku nyingine usiitike ukiitwa usiku. Ndani ya wiki ile ile akiwa amelala usiku wa manane, sauti ilikuja tena, ilikuja nasema kalikuja kama kaupepo fulani hivi kanapiga kitu. Sasa kadri ulivyokuwa unakuja ule upepo, sauti iliongezeka kuwa kubwa, ikawa na mvumo, ikapelekea bado akati anashangaa, akasikia ile sauti ya kuitwa tena Moses. Zamu ilikuja sauti yenye mamlaka, akainuka kule chumbani akaitika, naam. Sasa anataka kutoka na nje. Bibi akasikia, akasema, mwanangu, si nilikwambia siku ile? Sasa ona, kwa nini unaitika? Kwa nini unaitika haya? Nikwambia utaitika na wachawi. Acha, acha, acha. Kwa hiyo bibi aliomboleza sana, akijua sasa mwanae Mwanae anapoteza maisha. Kumbe hakujua. Wakati bado yuko pale, kile kipindi sasa cha wiki moja, wiki ya pili, anasema nilipata mabadiliko ya ghafla kwenye ufahamu na ndani ya nafsi yangu. Kuanza kusoma Biblia. Nikaa naingia chumbani kwa baba yangu, nachukua Biblia, naanza kusoma, naelekezwa. Yani unakuta kama kuna kitu kinakwambia soma Biblia, fanya hiki na hiki. Likizo lipoisha, akarudi shuleni Bwiru. Mamishonari wanapokuja kufundisha, kuna vipindi vya dini kila Ijumaa. Basi yeye wiki ya kwanza ya pili akamwomba missionari, naomba nifundishe mimi. Missionari akamwambia unaweza? Sema naweza. Missionari akakaa, mamissionari wa AIC kutoka Makongoro pale. Alipoanza kuhubiri, yeye missionari akamuuliza kwamba kumbe tuna mwalimu mzuri hapa ndani, umenyamaza tu. Asema hivi nimefundisha vizuri? Asema yaani umehubiri vizuri sana. Kwa maana hiyo sasa utakuwa unatusaidia sisi. Tutakuwa tunakuja hapa tunakupa wewe kuhubiri. Kuanzia siku ile pale shuleni Bwiru Boys wakaanza kumuita mchungaji, mchungaji, kwa sababu kila akitoka darasani yeye anaanza kuitisha vikundi vya vijana kuanza kuwafundisha neno la Mungu. Amejifunza wapi? Haelewi. Anasema inakuja tu automatically kwamba wafundishe jambo fulani, hubiri hivi. Wale vijana walimuheshimu mno mpaka anamaliza darasa la 8 middle school pale Bwiru. Alikuwa ameshajijengea jina kubwa maeneo yote ya Bwiru, wakati ilikuwa ni mapoli tu. Bwiru yote. Maka alikuwa anakwenda nyumba kwa nyumba akihubiri. Akafaulu kwenda chuo. Baba alikuwa ni mchoraji wa ramani nzuri sana. Siku nyingine tukienda Mwanza nitakuonyesha majengo aliyoyachora mpaka leo. Lakini pia alikuwa ndio road foreman wa barabara ya Mwanza Musoma wakati inajengwa na Wataliani. Kwa hiyo ameacha historia. Wazungu walimpenda kiasi kwamba wakamwandalia scholarship kwenda kusoma Israeli, kwa sababu Israeli ilikuwa inaaminika sana kwa ujenzi wa madaraja, mabarabara na kila kitu. Sasa wakati anajiandaa kwenda, Bwana akamwambia usiende, kwa sababu wakati alikuwa ni mfanyakazi wa serikali. Sasa hivi mnasema jiji, wakati alikuwa anaita town council. Alikuwa anaenda kuhubiri na wazungu wale walimheshimu kwa sababu hawakuibiwa vifaa, kwa sababu aliwahubiria wafanyakazi wote kwa uaminifu, na akimaliza kazi alikuwa na baiskeli zile za kuinama kidogo kama za mashindano, wazungu walimpa. Kwa hiyo alipita mtaa kwa mtaa akihubiri, akihubiri, akihubiri. Na pale AIC akapewa kitengo cha usuluhishi wa ndoa, lakini wakamwambia haiwezekani, wewe hujaoa. Kwa hiyo akatokea yule missionary mwanamke aliyempa kazi ya kuhubiri kule, akamwambia mimi lazima nikutafutie mke. Sasa bahati nzuri, kwa sababu hata familia ya mama yetu, babu yetu na yeye alikuwa ni muumini wa AIC huko Maswa. Maana mama amezaliwa katika kijiji cha Lalago, sasa hivi tunaweza kusema ni mkoa wa Simiyu, wilaya ya Maswa wakati ule. Mama akiwa ni mzaliwa wa 9 kati ya watoto 13, ambapo wote Bwana ameshawatoa wote, wamebaki wawili tu na dada yake. Kwa hiyo mama amebaki kama mlezi wa dada yake. Unaona? Kwa hiyo akawa amekuja mama kuja kumtembelea kaka yake, yani mjomba wetu mkubwa alikuwa Mwanza. Sasa amekuja siku hiyo kanisani. Baba alikuwa anakaa mtaa wa mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Sukuma, unaoelekea karibu na shule ya Mirongo. Mama alikuwa anakaa maeneo yale yale ya Mirongo au Nyakabungo. Lakini sasa walionana wapi? Kanisani. Makongoro AIC. Sasa baba hakumjua. Yule mama missionary alikuwa anaitwa Florence Tili. Akasema, Moses, unamwona yule binti? Nasikia Bwana ananionyesha kwamba yule ndiye anafaa kuwa mke wako. Mfuatilie na kuamini. Basi mzee alimfuatilia mama mpaka akajua ameingia nyumba gani. Sasa walikuwa wanachota maji kwenye mto karibu na hiyo shule ya msingi ya Mirongo. Akamfuata mtoni akamwambia nataka kuongea na wewe. Mama alikimbia. Kwa maelezo yake mama mwenyewe na baba, mama alikimbia sana. Akasema kama nataka njoo kwa kakaangu yupo. Basi baba alifuatilia akaenda akakutana na kaka yake akamwelekeza nyumbani, akaenda Lalago. Mwaka 1955 wakafunga ndoa AIC Makongoro.
Picha ninazo, nitakutafutia. Huo ndio ukawa mwanzo wa familia. Baba ameondoka duniani akiwa na mke mmoja aliyemwacha, na mama alikuwa na mume mmoja aliyetangulia kwa Bwana. Sisi tulizaliwa 10, watoto watatu wa kike wawili na mmoja wa kiume alitangulia kwa Bwana.
Okay.
Na katika kuhudumu kikamilifu injili ya Yesu Kristo akiwa Malawi, baba alipewa watoto wawili wa kuasili, watoto wawili wa kike. Akawaleta, akawatambulisha kwetu, wakaziba nafasi ya watoto wawili wa kike waliotangulia kwa Bwana. Na mmoja tulimpata kijana wa kiume kutoka Misungwi vijijini huko, akaja akampenda kwa tabia na kila kitu, naye akawa mtoto, akarudisha namba ya watoto 10. Yupo naye ana watoto na wajukuu, yuko pale Mwanza. Familia yetu ikaendelea.